بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي عافانا مما وقع فيه الحجاورة من البدع والغلو والضلالات، ومن الكذب والبهتان والافتراءات، ومن الظلم والفجور والمخالفات، ومن السفه والشطط والخذيبلات. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Leo Ijumaa tarehe 9 Jumada Thani, kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunafanya majlisi ya 4 katika kuifafanua bidaa ya kwanza miongoni mwa bidaa nyingi za Yahya ibn Ali ibn Ahmad ibn Yaqub al-Hajuri, hizbi na sheikh wa bidaa na sheikh wa kibida. Bidaa yake ni kuamini na kuitikadi kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawajasalimika na bidaa. Hajuri na wafuasi wake wanaamini kwamba bidaa za upotevu katika dini baadhi yake zimezushwa na zimefanywa na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwepo adhana ya kwanza ya Ijumaa. Ukisikiliza audio za wasemaji wa kihajawira wote, hakuna hata mmoja anayethubutu kukanusha bidaa kwa masahaba watukufu, akasema masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawana bidaa. Watakanushaje ili hali wanaitikadi kuwa adhana ya Ijumaa ni bidaa? Kumbuka ewe Muislamu, kumbuka ewe Muislamu, adhana hiyo ambayo hajawira wanaiita bida dhalala imewekwa na sahaba Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Imewekwa na sahaba Uthman ibn Affan, khalifa mtukufu katika makhalifa wanne waongofu. Pia adhana hiyo wameikubali masahaba Muhajirina na Ansar ambao walikuwepo zama za khalifa, Uthman na ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum. Sasa ewe hajawira, utaka na bid'a. Sasa ewe hajawira, utawezaje kusema sahaba wamesalimika na bid'a? Utawezaje ewe hajawira kusema sahaba wamesalimika na bid'a hali ya kuwa itikadi yenu ndio hiyo? Wewe mzee Hamisi Ame una itikadi kuwa adhana ya kwanza ya Ijumaa ni bid'a dhalala. Sasa masahaba watasalimika vipi na bid'a wakati wameikubali adhana hiyo na wameitikadi, wameitekeleza katika msikiti mtukufu wa Madina? Sheikh Ibn Baz Allah amrehemu anasema hivi: al-adhanu al-awwal min as-sunnati, adhana ya kwanza ni katika sunna, li'annahu fa'alahu Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, ni kwa sababu ameifanya adhana hiyo Uthman. Wa aqarrahu alayhi Ali was-sahabatu, na wakaikiri na kukubali adhana hiyo Ali na masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. War-rasul sallallahu alayhi wasallam qala, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, alaykum bisunnati, shikamaneni juu yenu kushikamana sunna zangu, wa sunnati al-khulafai, na sunna za makhalifa ar-rashidin, wenye kuongoza al-mahdiyina min ba'di. Wa Uthman min ar-rashidin, Sheikh Ibn Baz anasema na Uthman ni katika hao ar-rashidin. Wa Ali kadhalik, na Ali pia ni katika min ar-rashidin. Wa kad fa'alahu Uthman, na hiyo adhana ameifanya Uthman. Wa aqarrahu Ali was-sahabatu, na akaikiri na kuikubali adhana hiyo Ali radhiyallahu ta'ala anhu was-sahaba, na masahaba. Wa fihi masalihun, na kwenye adhana hiyo kuna masalih. Tambihu nnas ala anna al-yawma yawma al-jum'ati, kuwazindua watu kwamba hakika leo ni siku ya Ijumaa. Hatta yastaiddu litakbiri ilaiha, mpaka wajiandae litakbiri ilaiha. Fala haraja fihi, Hakuna ubaya kwenye adhana hiyo. Walaisa bibid'atin, sio uzushi, bal huwa sunnatu, bal huwa sunnatun. Asema Sheikh Ibn Baz, bali hiyo ni sunna, li'annahu min sunnati al-khulafai ar-rashidin, ni kwa sababu ni miongoni mwa sunna za makhalifa ar-rashidin. Wakad awsa bidhalika an-nabiy alayhi salatu wassalam, na hakika amehusia adhana hiyo Mtume sallallahu, hakika amehusia bidhalika jambo hilo za kushikamana khulafa ar-rashidin an-nabiy alayhi salatu wassalam. Majmuu al-Fatawa. Sasa ndugu zanguni, Sheikh Abdul Aziz Ibn Abdullah ibn Baz rahmatullahi alayhi anathibitisha kuwa adhana ya kwanza ya Ijumaa ni sunna, na wameikubali masahaba wote Muhajirina na Ansari waliokuwepo zama za ukhalifa wa Uthman ibn Affan, na Waislamu wote baada yao wamefuata mwenendo huo wa masahaba karne kwa karne, wameikubali na kuitambua na kuitikadi adhana hiyo ni sunna. Ndio maana tunasema kwamba ukiitikadi ubida wa adhana hiyo moja kwa moja unakuwa umeitikadi kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawajasalimika na bidaa. Hakuna njia ya kuepukana na itikadi hiyo chafu, ewe mzee Khamis Ame na hajawira wenzako, isipokuwa kumkataa Hajuri na useme wazi wazi kwamba adhana ya kwanza ya Ijumaa sio bidaa dhalala, ni sunna ya makhalifa waongofu. Hiyo ndio salama yenu, ili muepukane na itikadi hiyo chafu, muepukane na itikadi hii ya kibida. Haihata haihata. Hoja hii imewakwama shingoni kama mwiba wa papa wa Pangani. Sikilizeni maneno ya Hajuri, anasema hivi Hajuri: wa amma man tabi'ahu ala dhalika al-khata'i ba'da al-bayan al-hujjati fahuwa fi dhalika mubtadi'un la udhura lahu fi mukhalafati sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa sahibaihi. Ama mwenye kumfuata yani Khalifa Uthman, Khalifa Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala anhu, juu ya makosa yake, yani anayekubali adhana ya kwanza Ijumaa, yule atakayefuata anayekubali adhana ya kwanza Ijumaa baada ya kubainishiwa hoja, basi mtu huyo ni mubtadi, yani ni mtu wa bid'a, hana udhuru yeye katika kuhalifu sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake wawili, yani Abu Bakari na Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Jiulize ewe ndugu yangu Muislamu, kwa maneno haya mabaya ya Hajuri atakuwa amewabidaisha Waislamu wangapi? Masahaba wote waliokuwepo zama za Uthmani wamekubali adhana hii, kwa hiyo wataingia kwenye tabdia ya Hajuri, wataingia kwenye kubidaishwa na Yahya Hajuri hizbi wa Yaman, kwa sababu wao wenyewe Hajawira wanasema Ibn Umar aliikataa adhana hiyo na kuikemea. Wanalazimisha kuwa riwaya munkari ya Hisham ibn Ghaz ni riwaya sahihi. Isitoshe wanaunganisha na kipande kingine cha riwaya nyingine kinachosema kila bid'a ni dhalala, ili wamsingizie Ibn Umar kwamba amesema adhana ya kwanza ya Ijumaa ni bid'a dhalala. Na kwa maana hiyo inakuwa Uthmani na masahaba wenzake wamesimamishiwa hoja na Ibn Umar juu ya bid'a hiyo, lakini hawakuachana nayo mpaka wanaingia kaburini. Ndugu zangu masalafi, mnaona balaa ya Hajuri, maneno yake ni hatari sana. Ndio maana tunawapiga radi hawa hajawira, wanaharibu dini mno. Ni lazima kuihami dini na kuitetea sunna. Akhraja al-Imam al-Bukhari an Sa'ib ibn Yazid radhiyallahu ta'ala anhu qala innal adhana yawm al-jum'ati, hakika ya adhana, ametoa riwaya imepokelewa na Imam al-Bukhari kutoka Sa'ib ibn Yazid radhiyallahu ta'ala anhu qala, anasema innal adhana yawm al-jum'ati, hakika ya adhana siku ya Ijumaa, kana awwaluhu hina yajlisu al-imam, Ilikuwa mwanzo wake ni pale pindi anapokaa imamu yauma aljumaati ala almimbar, anapokaa imamu siku ya Ijumaa juu ya mimbar, fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika ahadi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Abi Bakar, na zama za Abi Bakar, wa Umar radhiyallahu anhuma, na kipindi cha Umar radhiyallahu anhuma. Falamma kana fi khilafati Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ilipokuwa kwenye kipindi cha Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu yake, wakathuru, na wakawa wengi watu. Amara Uthman yawm aljumaa bi adhani thalith, akaamrisha Uthman adhana thalith, faudhina bihi ala zawra, ikaadhiniwa ala zawra. Fathabata al-amru ala dhalik, likaendelea jambo katika hali hiyo, likathibiti jambo katika hali hiyo. Fathabata al-amru ala dhalik, shika hiyo kipande cha mwisho cha Sa'ib ibn Yazid. Fathabata al-amru ala dhalika, jambo la adhana ya Ijumaa likaendelea kubakia hivyo. Fathabata al-amru ala dhalik. Sasa sahaba mtukufu Sa'ib ibn Yazid anasema adhana ya Ijumaa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakati wa Abu Bakar na Umar ilikuwa adhana moja, na ulipofika zama za Uthman ibn Affan watu waliongezeka wakawa wengi na mji ukawa mkubwa. Ndipo akaamrisha Uthmani kuadhiniwa adhana ya kwanza ili kuwazindua Waislamu wajiandae na sala ya Ijumaa. Na mshangaa bwana Hajuri wa kule Yemen, hizbi mkubwa yeye na mahizbi wenzake wa Kihajawira wanatumia hadithi hii katika Sahihi Bukhari eti ndio ushahidi wa bid'a wa adhana ya kwanza ya Ijumaa, ili hali hadithi hii ni dalili ya ijmaa ya maswahaba. Hadithi hii ni ushahidi kwamba maswahaba wamekubali adhana hiyo iliyowekwa na Uthman ibn Affan. Ukiangalia mwisho wa hadithi, sahaba mtukufu Sa'ib ibn Yazid anasema hivi, fathabata al-amru ala dhalik, jambo la adhana ya Ijumaa likaendelea kubakia hivyo. Fathabata al-amru ala dhalik, yani kubaki kwenye adhana yani kubakia kwenye adhana mbili. Walhajawiratu yuhadhifuna hadhihi alqit'ata min alhadith, na hajawira wanakiondosha kipande hii katika hii hadithi iliyo katika Sahih Bukhari. La yadhkurunaha fi kutubihim, hawakitaji kipande hichi fathabata al-amru ala dhalik, hawataji katika vitabu vyao. Wadurusihim, na katika darasa zao, allati tataallaqu bil adhan al-awwal, darasa zao na vitabu vyao vinavyofungamana na adhana ya kwanza ya umal jumaati, siku ya Ijumaa. Limadha? Ni kwa nini? Liannaha tukhalifu ma alayhi al-hajuri, ni kwa sababu inatofautiana yale aliyokuwa nayo Hujuri, Imamu Thakalaini al-Yamani. Hajuri amesema wa anna amira al-mu'minin akhtaa biijtihadihi hadha, na hakika amiri al-mu'minin amekosea kwa jitihada zake hizi. Ina maana ndugu zanguni, ina maana Hajuri anajua zaidi sunna kuliko masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itakuwaje sahaba khalifa mwongofu asijue kwamba hii ni bida? Uongofu wake uko wapi ikiwa hajui bida? Uongofu wake uko wapi ikiwa hajui bida? Sahaba asijue bida halafu uijue wewe mzee Hamisi Ame, uone aibu we mzee huyo. Ame ameteketea na bida, uhajuri umemteketeza, hajielewi mzee Ame, miskini huyu. Wa inna safaha shaykhi la hilma ba'dahu wa inna alfata ba'da as-safahati yahlimu. Inna safaha shaykhi la hilma ba'dahu wa inna alfata ba'da as-safahati yahlimu. Wako wapi wale ambao walisuhubiana na mzee huyu miskini? Wamuombee dua. Uhajuri umemteketeza, bidaa imemtafuna, hajielewi mzee Ame. Inakuwaje maswahaba wenzake wasijue kwamba hii ni bidaa? Na wanachuoni kuanzia karne tatu bora, Mpaka zama hizi leo ipite zaidi ya miaka 1400 masalafi wakina Bukhari, Imam Ahmadi, Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim na wengineo hawajui bida wa adhana hiyo. Alafu anakuja Yahya Hajuri kuzindua kauli yake mbiu ya kihizbi eti adhana ya kwanza Ijumaa ni bidaa dhalala. Na mzee ame miskini huyu hajielewi na akatumbukia na virojo yake kwenye bidaa hiyo. Sheikhul Islami anasema hivi: hadha al-adhanu lamma sannahu Uthman wattafaqa al-muslimuna alayhi sara adhanan shar'iyyan wa hina idhin fatakunu as-salatu bainahu wa baina al-adhan ath-thani jaizatan hasanatan. Majmuu al-fatawa. Anasema hivi, na adhana hii baada ya kuwekwa na Uthman, hadha al-adhan, na adhana hii lamma sannahu Uthman, baada ya kuwekwa na Uthman, wattafaqa almuslimuna alayhi, na Waislamu wote wakakubaliana juu ya adhana hii, sara adhanan shar'iyyan, imekuwa adhana ya kisheria. Fatakunu salatu bainahu wa baina al-adhani athani jaizatan hasana, na hivyo basi inakuwa kuswali rakaa mbili baada ya adhana hiyo na kabla ya adhana ya pili ni sunna nzuri. Inakuwa nini? Jaizatan hasanatan, ni jaiz, inafaa, ni nzuri, ni sunna mzuri. Ndugu zanguni Waislamu masalafi, Ibn Taymiyyah anasema adhana ya Uthmani ni adhana ya kisheria na Waislamu wote wamekubaliana juu ya adhana hiyo, na kwa sababu hiyo basi inafaa kuswali rakaa mbili za sunna baada ya adhana hiyo, kama ambavyo unaswali rakaa mbili baada ya adhana nyingine. Huyo ndio ufahamu wa salafi juu ya adhana hiyo, ni sunna na ni sunna, ni adhana ya kisheria. Anasema hivyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Akaja hizbi wa Yaman Yahya Hajuri, yeye akajiona anajua sunna kuliko masahaba, anajua sunna kuliko Ibn Taymiyyah. Akasema hivi: wa hadhihi albid'atu inma ulidat min tilka al-ummi bid'ati al-adhan al-awwali. Hajuri huyo asema na bidaa hii imezaliwa kutokana na bidaa ile mama, bidaa ya adhana ya kwanza ya Ijumaa. Ndugu zanguni, Hajuri anasema kuswali rakaa mbili za sunna baada ya adhana ya kwanza Ijumaa ni bidaa, na bidaa hiyo ya rakaa mbili imezaliwa kwenye bidaa mama, yaani adhana ya Uthman. Hajuri anasema ni bidaa mama, adhana anasema bidaa mama. Ibn Taymiyyah anasema rakaa mbili ni sunna njema, fatakunu salatu bainahu wa baina al-adhani athani jaizatan hasanatan, lakini Hajuri inakuwa swala baina ya adhana hiyo ya Uthman ibn Affan ya kwanza na adhana ya pili jaizatan hasanatan, inafaa na ni mzuri. Lakini Hajuri anajiona amekuwa zaidi kumshinda Ibn Taymiyyah. Anasema rakaa mbili baada ya adhana ya kwanza ya Ijumaa ni bid'a, na adhana ya Uthmani na adhana ya Uthmani ni mama wa bid'a. Balaa kubwa sana hii. Radi ya Sheikh Fauzani kwa Hajawira. Leo tumalize majlisi yetu hii kwa radi ya Sheikh Fauzani dhidi ya Hajuri na wafuasi wake wanayosema adhana ya kwanza Ijumaa ni bid'a. Kwenye kitabu chake Ahkamul Juma, Yahya Hajuri anasema adhana ya Ijumaa ni bid'a, lakini mzushi wa bid'a hiyo si mtu wa bid'a. Na kama ilivyo kawaida yao wakina Abu Rabi na Makarate na mzee Ame wa Mkoremba wanaimba wimbo huo huo Makasuku, akisema Hajuri wao wanafuata tu kama vipofu.
Sikiliza Sheikh Fauzani ameogonga radi, ameulizwa hivi, yaqulu ahadu duat, muulizaji anasema hivi, yaqulu ahadu duat innana la nubaddi'u Uthman. Kuna mlinganizi mmoja dai anasema hivi, innana la nubaddi'u Uthmana radhiyallahu ta'ala anhu, sisi hatumbidaishi Uthman ibn Affan, walakin naqulu, lakini tunasema innal adhana al-awwala yawm al-jum'ati bid'atun, hakika adhana ya kwanza siku ya Ijumaa ni bid'a. Yaqulu ma hukmu qawlihi hadha, anasema nini hukumu ya kauli yake hii? Nini hukumu ya kauli yake hii? Swali hili muhimu sana, hajawi la wasikilize jawabu ya Sheikh Fauzan, maana nimemsikia yule mzee miskini ame mzee miskini ame kwa Mkolemba anamtajataja Sheikh Fauzani katika sura ya kuwahadaa watu kana kwamba yuko pamoja nao. Sikilize Sheikh anajibu hivi, hadha huwa albid'atun, huyu ndiyo bid'a. Hadha huwa albid'atu, huyu ndiyo bid'a. Huwa almubtadi'u, yeye ni mubtadi, ni mtu wa bid'a. Yajibu yahfadhu lisanahu, ni lazima mtu ahifadhi ulimi wake, astamke am mithli hadha alkalam, astamke astamke maneno kama haya, astamke kabisa mfano wa maneno kama haya. Sheikh Fauzani anajibu kwamba ukisema adhana ya Ijumaa ni bid'a, basi wewe mwenyewe ndiyo bid'a, yani wewe ni mubtadi mzushi. Kwa hiyo Hamisi Ame ni hizbi mubtadi, Hujuri hizbi mubtadi, Abu Rabii hizbi mubtadi, Abdalla Makarate hizbi na mubtadi, na vifaranga vyote vinavyosema kuwa vya Hajuri vinavyosema adhana ya Ijumaa ya kwanza ni bid'a, ni mahizbi mubtadi. Kwa mujibu wa maneno ya Sheikh Fauzan, hawa ni wazushi, hajawira sio masalafi, hajawira si masalafi. Wanalialia na kutaka kuhadaa watu kwamba wao ni masalafi, hawana cha usalafi chochote, ni mahizbi. Kisha akaendelea Sheikh akasema hivi, Uthmanu khalifatu rashidun, Uthmani ni khalifa mwongofu. Wakad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alaikum bisunnati, fuateni sunna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin min ba'di, na sunna za makhalifa waongofu wenye kuongoza baada yangu. Sasa huyu mubtadi anajiona kasoma hivi, hadha yani min hirsihi ala sunna na itikadi. Anasema Sheikh Fauzan, anasema Sheikh Fauzan anasema hivi, Uthmani khalifatu rashid, Uthmani ni khalifa mwongofu. Waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati, fuateni sunna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin min ba'di, na sunna za makhalifa waongofu wenye kuongoa baada yangu. Fahadha yani min hirsihi ala sunna. Sasa huyu mubtadi kasema hivi ni katika kuipupia kwake sunna, anajiona eti ni katika kuipupia kwake sunna. Hadha yani huyu mubtadi min hirsihi, kasema hivi ni katika kujiona kwake anapupia ala sunna, anaipupia kwake sunna. Ndugu zanguni, hivi ndivyo walivyo hajawira, wanajiona watu wa sunna, wanajiona wanapupa na hirsi kwenye sunna, kumbe wanatumbukia kwenye bid'a. Yubadiu sahabata, yubadiu alkhulafa, ahli sunnatu hakadha, nasalu llaha alafiyata. Sheikh Fauzani anasema anawabidaisha masahaba, anawabidaisha makhalifa. Je, sunna iko hivyo? Tunamwomba Allah atupe salama na afya, amin. Sheikh Fauzani anasema Nyinyi mnaosema adhana ya Uthmani ni bid'a dhalala, mnawabidaisha maswahaba, mnawabidaisha makhalifa, mnambidaisha khalifa. Hujuri anaposema adhana ya kwanza Ijumaa ni bid'a, lakini Uthmani mwenyewe si mtu wa bid'a. Hujuri anakuwa amewabidaisha maswahaba kwa mujibu wa maneno yake yale, anakuwa amewabidaisha maswahaba. Kisha akasema hivi Sheikh Fauzan, hadha min aljahali, huu ni katika ujinga, wa adami maarifati albid'ati min as-sunna, na kukosa maarifa ya kutambua kati ya bid'a na sunna. Hadha min aljahali, huu ni katika ujinga, wa adami maarifati albid'ati min as-sunna, na kukosa maarifa ya kutambua kati ya bid'a na sunna. Hadha min aljahali wa adam maarifati albid'ati min as-sunnati. Sheikh anasema huu ni katika ujinga na kukosa maarifa ya kutambua kati ya bid'a na sunna. Sheikh anasema hao watu, yani Hajawira na mfano wao, ni wajinga, hawana maarifa na hawajui tofauti ya sunna na bid'a. Je, si nilisema hapo juzi kwamba Hajuri hajui salaf, Hajuri hajui sunna, Hajuri hajui sunna, wala hajui bid'a ni kitu gani? Si nilisema hapo juzi? Na ndio Sheikh Fauzani anasema watu wenye maneno kama Hujuri dhidi ya Uthmani na adhana ya kwanza ya Ijumaa hawajui sunna wala bid'a, wajinga hao wallah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subirini kwenye majlisi ijayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.